Uhamisho wa vifaru hadi mbuga ya wanyama ya Tsavo umesimamishwa kwa muda hadi uchunguzi kamili kubaini chanzo cha vifo 9 vya vifaru utakapokamilika. Hata hivyo, ripoti isiyo kamilifu inaonyesha kuwa vifaru hao walikunywa maji mengi yenye madini ya chumvi.
Usiingie ndani sana. Usiingie ndani.
Mwishoni mwa mwezi jana, huduma ya wanyama pori KWS ilifanya uhamisho wa vifaru 11 kutoka mbuga ya wanyama ya Nairobi hadi hifadhi mpya ndani ya mbuga ya Tsavo. Uhamisho huo ukisababishwa na upungufu wa nafasi ya makazi kwa vifaru ambao idadi yao ilikuwa imefikia 101 katika mbuga ya Nairobi. Makao hayo yalisemwa kuwa salama kwa wanyama hao ambao idadi yao imepungua maradufu ulimwenguni kote, haswa katika bara la Afrika kwa sababu ya wawindaji haramu.
It's very traumatizing for us because anything can go wrong.
Vifaru hao walisafirishwa katika lori hizi baada ya kutiwa kifaa kinachotoa maelezo yao. Uhamisho huo ulifanywa katika hatua. Katika hatua ya kwanza, vifaru watatu walihamishwa na mwishoni mwa zoezi hilo vifaru 11 walipata uhamisho baada ya wiki moja. Katika zoezi hilo vifaru 8 wangehamishwa kutoka mbuga ya Nairobi na wengine 6 kutoka mbuga ya Nakuru. Kati ya 11 waliofika hifadhi ya Tsavo, 9 walikufa siku chache baadaye. Vifo hivyo vinasemekana kutokana na wanyama hao kunywa maji yenye viwango vikubwa ya chumvi, hali ambayo wanyama hao hawakuwa wamezoeshwa.
We have boreholes in Tsavo, which were dug. Tsavo ecosystem has a lot of salinity, that is true, but one borehole had more salinity than required.
Chanzo cha vifo hivyo bado haijabainika kikamilifu na Wizara ya Utalii imeagiza uchunguzi mwingine ufanywe ili kubaini sababu kuu ya maafa.
Any officer that has neglected the responsibility of protecting the endangered species will be personally held responsible.
Jike wawili sasa wamesalia na wameondolewa ndani ya hifadhi hiyo kutangamana na wengine 15 ndani ya mbuga ya Tsavo. Wizara ya Utalii na KWS imetoa ahadi kuwa itafanya iwezavyo kuzuia maafa zaidi na kuhifadhi wanyama hao. Caroline B, KTN News.
Chama cha Kikomunisti cha China CPC na vyama 40 vya siasa kutoka nchi mbalimbali za Afrika vinafanya mkutano wao jijini Dar es Salaam, Tanzania, ukiwa ni mkutano wa kwanza kufanyika Afrika. Mkutano huo wa siku mbili, kando na mambo mengine muhimu, utajadili mustakabali wa ustawi wa uchumi wa Afrika na uhusiano kati ya vyama hivyo. Rajab Hassan na maelezo zaidi.
Mkutano unarejesha hisia za ujamaa na ukombozi baina ya Afrika na Uchina miongo kadhaa iliyopita. Katika mkutano huu, CPC imewakilishwa na waziri wa masuala ya uhusiano wa kimataifa wa CPC, Song Tao, na Afrika imewakilishwa na viongozi kutoka vyama 40 vinavyojumuisha vyama vya ukombozi. Wakati wa mkutano, Rais Daktari Magufuli amegusia namna vyama vya siasa vinavyoweza kusaidia serikali kuimarisha sera hasa zinazohusu uchumi na kukuza uhusiano kati ya China na Afrika.
Biashara kati ya Afrika na China imeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 10 na hivi sasa inakadiriwa kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 250. Aidha, uwekezaji wa China barani Afrika umeongezeka kutoka dola za Marekani milioni 200 mwaka 2000 na kufikia zaidi ya dola za Marekani bilioni 35 hivi sasa. Hii imeifanya China kuwa mshirika mkubwa wa kiuchumi wa Afrika.
Song Tao, mwakilishi wa CPC, amebainisha kuwa chama kimedhamiria kutoa nafasi 4,000 za mafunzo ya uongozi kwa wanachama wa vyama vya siasa Afrika ili kuwa na viongozi bora watakaohamasisha ushiriki wa uzalishaji mali kama China ilivyoweza kupitia sera yake ya ujamaa na uchumi wa masoko. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.